بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 1447, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, biidhnillahi ta'ala, kuanzia kikao cha leo tutaanza kuzungumzia Ghazwatu Khaybar. Ghazwatu Khaybar min bidayatiha ila nihayatiha, kuanzia mwanzo wa Ghazwatu Khaybar mpaka mwisho wake biidhnillahi ta'ala. Kwa itachukua vikao kadhaa, lakini insha Allah taala tutakwenda navyo hivi vita mpaka tumalizie biidhnillah. Tulitaja katika vikao vilivyopita Ghazwatu Dhi Qaradin, tukaeleza matukio yaliyotokea na ushujaa alionyesha sahaba Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu wa ardhah. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi kutoka katika vita hivyo Ghazwatu Dhi Qaradin, alikaa siku tatu Madina, thumma kharaja ila Khaybar. Baada ya siku tatu akatoka kaelekea Khaybar fi sanati sabi'a min alhijra, na huu ulikuwa ni mwaka wa 7 baada ya hijra. Sababu iliyopelekea hivi vita huwa anna ahla Khaybar hum alladhina hazzabu alahzab ضد almuslimin. Kuna jambo muhimu sana kulisoma Muislamu katika tarikh, ndio mara nyingi twahimizana tuisomeni sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuisome tarikh kwa makini sana, kwa sababu binadamu ni wale wale, hawabadiliki, na maadui wa Waislamu ni wale wale, hawabadiliki, isipokuwa uslubu wao katika kuufanya ule uadui wao ndio wabadilika, lakini wale wale. Allah subhanahu wa ta'ala amewazungumza katika kitabu chake. Nitawapeni mfano haya yanayojiri leo katika huu ulimwengu tunaoishi sisi. Wengi katika watu hushindwa kutathmini, haswa Waislamu, wakajua kuwa ni nani adui yao na ni nani rafiki yao. Wallahi, lau kama watu wangelikuwa wameisoma tarikh, kwa mfano wakajua tarikh ya Mashia na mchango wao mbovu katika kuwaumiza Waislamu, haiwezekani kwa Muislamu anayejielewa leo akawa ataegemea upande wa Rafidha Mashia. Chukulia mfano Ibn al-Alqami katika Dawlatul Abbasiyya na mchango aliyochangia kumuingiza Holako pamoja na jeshi lake ndani ya jiji la Baghdad, ambapo ndio ilikuwa asimatul khilafa. Khalifa wa Dawlatul Abbasiyya ambaye ameangushwa na Holako huyo wa mwisho, ndani ya mji wa Baghdad kulikuwa na zaidi ya watu milioni 2, na jeshi la Mongolians wale walikuwa ni watu kama 50,000 peke yake. Bimaana lau kama kila mmoja angetoka na shepe tu Ama angetoka na jiwe wangewamaliza wale. Lakini khalifa akamfanya waziri wake Ibn al-Alqami ar-Rafidhi, mshia, akawa ndio mshauri wake mkubwa. Na wapili katika washauri wake wakubwa alikuwa Nasrani, Mnasara, si Muislamu. Holako katembea huko, kila mji anaopita au fyeka wa Waislamu, aua kila anayempata mbele yake aua, mpaka akafika Baghdad. Pale walikuwa na hofu kuwa pengine ni asimatul khilafa, labda watapata watu watawazuia. Wakati wao wako katika ngome nje, khalifa yuko ndani, amemweka mtoto wa kike mwimbaji amwimbia, wakati maadui wavamia huko nje. Ona umma ukiingia katika kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, wageuka kuwa umma mdhalilifu, hakuna mfano wake. Akapanda jasusi wa Holako mpaka juu ya ngome, akichungulia amkuta khalifa aimbiwa nyimbo na mtoto wa kike, afurahi mwenyewe. Nje kuna maadui wawapangia kuja kuwamaliza. Yule bwana akatoa mshale, akiupiga akamuua yule mtoto wa kike mwimbaji. Khalifa alia, mwimbaji anauliwa. Nyi hamjaona viongozi sasa, tunataka tulete mwimbaji. Wako viongozi wa namna hiyo, yani badala ya watu wake kwa mfano awawekee mbolea walime, awatengenezee mabarabara, aweza kuleta mwimbaji kutoka huko, kisha mletewe kazi yenu nyinyi mteze, kisha mtarajia umma uko hali kama hiyo unyanyuke uende wapi? Pigwa mshale, kafa. Kufa yule, ndio salamu zimefika kuwa maadui washafika. Mtu wa kwanza kumshauri, amshauri Ibn al-Alqami ar-Rafidhi, na huyu Nasrani. Sasa tufanye vipi bwana, maadui washakuja. Amwambia, we huwezi kusimama dhidi yao wale, hakuna isipokuwa uchukue nini? Sulhu. Kubali sulhu na Mongolians wale. Na wale walikuwa hawana ahadi. Nimetoka nje kidogo, nataka niwaeleze ikiwa huwajui adui zako vile unavyokuwa. Khalifa akakubali, mekubali sulhu, lakini nani atakayekwenda kuzungumza na wao? Akasema sisi wawili tutakwenda. Wakienda kule kwenda kupewa habari kwa Holako, kwenda kwake kupeleka bishara, si kupeleka salamu kutotaka sulhu, kwenda kumpelekea bishara, kwa sababu wao ndio waliomwalika aje. Kumwambia kwisha, ushawamaliza wale. Asema ataka sulhu, wewe kubali, kisha tutawaua wote hao. Sema mwambie tukubali. Khalifa akatoka akakubali kuwa sulhu, kashikwa akakamatwa ile khalifa akafungwa. Kisha na wale kina Hola kina Ibn al-Alqami wakampa orodha ya watu kama 700 ya wale watu muhimu kabisa ndani ya Baghdad. Mshia huyo awapenda Waislamu, sio ngome ya mwisho wa Waislamu, sio? Hawa ndio wafanyabiashara, wanawavioni na nani, wale watu muhimu kabisa wale ndio hawa. Chinja wote, usibakisha hata mmoja, sababu ukiwaacha hawa ndio watakaowaongoza wale watu, watawageukia. Khalifa akaambiwa sulhu tumeikubali, lakini kwa sharti hawa watu 700 watolewe. Ibn al-Alqami yuenda kwa khalifa, amwambia lazima uwatoe hao, usipowatoa. Kumbe ni yeye ndio alifanya yote yale, yeye ndio amepanga, master planner, Shia huyo. Nenda kasome tarehe. Khalifa sema haya watolewa, katolewa.
Kisha yeye mwenyewe akakamatwa, akasimamishwa ili kumtia uchungu, wakawa wachinjwa mmoja mmoja mbele ya khalifa. Watu wake wale wa karibu, wafanyi biashara wakubwa, wakachinjwa mmoja baada ya mwingine. Walivyomalizwa ikaletwa familia yake, mkewe, binti zake, watoto wake, wakakusanywa pale. Kisha wakaanza kunajisiwa watoto wake wa kike mbele yake, mmoja baada ya mwingine, kisha wauliwa. Khalifa yuko hai, waangalia hivi, walia, ita waimbaji njoo waje wakuimbie, na hii na pia paka. Wakaua zaidi watu milioni 1 ndani ya Baghdad. Ibn al-Athir asema wallahi tulidhania kiyama cha simama. Ibn al-Athir aliishi wakati huo akaona ya mambo. Angalia katika tarehe yake alivyoandika, mpaka yosema sijui niandike ama nsiandike, nani aweza kuandika majanga aliyowapata Waislamu, na yeye ameishi wakati huo, yuandika aishi wakati huo. Wallahi umma wa Kiislamu ulikuwa mdhalilifu sana. Asema waweza kuja watu 10 peke yake katika wale Mongolians, katika kijiji kina watu maelfu, kisha akamwambia pangeni foleni, wapanga foleni, kisha mmoja mmoja akatwa kichwa, waenda kama ni aji. Hapa yenyewe sisi hatukubali hapo watu 10, si kila mtu apita na mmoja. Mama kan wewe utakufa tu, umumpango wa foleni mchinjwe. Si afadhali nchinjwe kuna pigana, nipigane nchinjwe basi niishe sikusha. Lakini haya yote haya ukitizama nyuma yake ukakuta kuwa ni wakati sisi hatutawajua nani maadui zetu tukawaweka karibu, ndio balaa yote ikatokea. Mimi nashangaa leo kuona watu ati mshia mshia mshia, alikuwa na wewe lini wewe? Akili yako nzima Muislamu wewe. Sijui hawa watu wako namna gani. Wallahi mimi nashangaa watu wa ajabu sana. Waijua kweli hawa tarehe ya Rafidha hao? Wawajua mashia wasema nini kuhusu watu watukufu katika huu umma baada ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam? Lakini ni jazaa ya watu kutoisoma tarehe yao wakajielewa, hawaelewi historia yao. Ndio maana mimi na kitu cha shangaza, sikwambii historia huko nyuma, tuzungumzie kuanzia 2011 tu, juzi juzi tu, haijapita hata miaka 20, juzi tu 2011, juzi pale, juzi tu, namna mashia walivyowafanya watu kuanzia Iraq, ukija Suria, ukija Yemen, Lebanon na nchi nyinginezo. Haya yote haya sijui watu hawaelewi. Kawachinja Ahlus Sunna, kawaua kote huko kuwaua, kisha leo wewe wasimama na yule yule adui yako. Lakini ndivyo ilivyo, ikiwa watu hawajui historia yao na tarehe yao, hivi ndio inavyokuwa. Sasa hayo yote mimi nimeyazungumza, nataka kuja hapa kuzungumzia Ghazwatu Khaybar. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kuwapiga vita watu wa Khaybar? Kwa nini? Nyinyi mwafikiria alikaa tu akasema hatwendeni tukawapiga watu vita, hawajamfanya chochote? Watu wa Khaybar wote wanaoishi pale walikuwa ni Mayahudi. Wote ni Mayahudi. Wale waliofukuzwa kutoka Madina wakakimbilia wakaenda Khaybar. Sasa hawa watu wa Khaybar hawa wao ndio waliokwenda wakati ya fitina kwa yale makundi yaliyokuja Madina kwa ajili ya kumvamia Mtume sallam na masahaba. Ghazwatul Ahzab chanzo chake ni watu wa Khaybar, Mayahudi. Leo ni vizuri, ikiwa hawa walipanga maisha yao wao waishi katika kuwapangia wenzao mabaya, walimpangia Mtume sallam na masahaba wake, na wakaweza kuwatia watu motisha na fitina waje kuwapiga vita. Leo itakuwaje leo? Alafu leo hakuna nchi ambazo ni za Kiislamu ambazo zafungua mikono yake kwa watu kama hawa. Je, hawasomi?
Wakaelewa kuwa hapa tunapokwenda sipo, kuwa hawa watu hawana kheri na sisi, ama mpaka liwapate na nyinyi pia. Kwa nini hatusomi na tarehe? Kwa hawa watu wa Khaybar humu alladhina hazzabu al-ahzaba ضد المسلمين وهم الذين أثاروا بني قريظة على الغدر والخيانة ضد المسلمين. Watu wa Khaybar ndio waliokuja wakawatia motisha Bani Quraidha wavunje ahadi na Mtume sallam wakati wa Ghazwat al-Ahzab, ni wao. Fakanat Khaybar hiya mawtin ad-dasa'is wat-ta'amur. Kwa ikawa Khaybar ndio sehemu ambazo kwa pangwa mipango dhidi ya Mtume sallam na masahaba wake. Hapo ndio kunapopangwa. Yani wao hawawezi kukaa na amani. Hao watu msifikirie wataketi hata siku moja na amani. Vikiisha vita hivi watazua vingine, vikiisha hivi watazua vingine. Hawakai na amani. Sababu ndio masdar ya balaa zote duniani. Hawapendi kuona watu wamekaa na amani, wametulia. Lazima watazua jambo. Yahudi akhi. Sasa sisi tuwazungumzia Mayahudi namna hii. Kisha kuna watu wajinga katika mujtamaa wetu tunaoishi kwamba wale walipona Mayahudi wale. We kichawe, wajua wazungumza nini? Tena mtu ana haya bwana, aweza kurekodi na video. Male walipwa na Mayahudi, mshahara wao watoka Vatican. Hebu waulize tu nkapo mshahara kutoka Vatican uko wapi? Si mwehu wewe ukisema maneno kama hayo, waelewa wazungumza nini? Kwa nini wajitafutie hesabu nzito kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wajitafutie mzigo bana, uende mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukaulizwe maswali hutojibu. Hapa duniani mwenyewe ukiulizwa huwezi kujibu. Kesho akhira itakuwaje hesabu yako? Kwa hawa Mayahudi hawa wakawa wapanga mambo, ikawa ile Khaybar ndi markaz itharati alfitani walhurub dhidi almuslimin, ndio senta ya kupika vita dhidi ya Waislamu. Wapi? Khaybar. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasubiria sana na iwajua habari zote hizi kuwa wao ndio wanaopanga mipango yote haya. Alipomalizia Mtume sallama na Makuraish na mkataba wa amani na wale, ikawa huku sasa tumeaminisha kuwa kuna amani sasa. Tafarragha al'an li Khaybar. Suna siku yako wewe, sasa ni mimi na wewe. Ndio hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandaa jeshi kwa ajili ya kwenda kufanya fathu Khaybar, tuwaondoe kabisa wale chanzo cha fitna wanaoileta kila siku, hatukai na amani kwa sababu yao wale. Kwa wao ndio walioanza kupanga mipango dhidi ya Mtume sallam na masahaba wake. Wa Khaybaru madinatun kabiratun dhatu husunin. Tutaeleza mengi sana kuhusu Khaybar, lakini Khaybar ni mji mkubwa mno, ulikuwa ni mji mkubwa na una ngome husun, bimaana huwezi kuingia wakifunga milango yao. Ni mji mkubwa ambao una nini? Una ngome zimezunguka. Wa mazari'a wa nakhlin kathir, na una mashamba na mitende mingi sana Khaybar huko. Baina yake na Madina ni takriban kilomita 173. Baina yake na Madina kilomita 173 katika upande wa Sham. Tajahaza Rasulullah sallam lighazwi Khaybar wa fathiha. Mtume sallam akajiandaa kwa ajili ya vita vya Khaybar na kwenda kufanya fathi ya Khaybar. وكان الله سبحانه وتعالى قد وعد رسوله صلى الله عليه وسلم عند انصرافه من الحديبية بفتحها. Na alikuwa Allah tayari ashamwahidi mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa baada yeye kutoka al-Hudaybiyah akamwahidi kuwa Khaybar itakuja chini yako, mutaifungua Khaybar. Qala ta'ala wa'adakum Allahu maghanima kathiratan ta'khudhunaha. Wa suratul Fath ilishuka kabla ya Khaybar, ilishuka baada ya sulhu al-Hudaybiyah.
Na pale Allah akambashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa sasa hivi Khaybar mutaifanyia fath na mutapata ngawira nyingi sana. Wa amara ashabahu bitajahuzi lighazwi wa fathi Khaybar. Mtume sallam akawaamrisha masahaba wake wajiandae kwa ajili ya fathu Khaybar, wajiandae kabisa. Na ilikuwa ni ada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akitumia tauria, bimaana alikuwa akitaka kuelekea mahali fulani katika vita azungumzia kwengine, kisha pakikaribia pale ndio azungumzia pale, ili wale majasusi, kuna majasusi waweza kupata habari wakazifikisha, wasije wakawaelekeza wakajiandaa wale maadui. Kwa alikuwa akitumia tauria, akidhihirisha kinyume na vile anavyotaka kwenda. Kwa alikuwa akitaja sehemu nyingine lakini akusudia pale. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yofanyia isipokuwa katika vita viwili, Ghazwatu Khaybar na Ghazwatu Tabuk. Hivi vita viwili Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuficha, aliweka wazi. Amma ghazwatu Khaybar falianna Allah ta'ala qad wa'adahu bifathiha, sababu Allah ta'ala shamwahidi fath Khaybar, kwa hivyo akatangaza wazi. Wa amma ghazwatu Tabuk falianna almasafata ba'idatun jiddan ولأنها كانت مع أعظم دولة في ذلك الوقت وهي الروم. أما غزوة تبوك kwa sababu ilikuwa ni mbali sana Tabuk, mbali upande wa Shamu. Kadhalika adui waliokuwa wakipambana naye ni adui alikuwa mkubwa na jeshi la kisawasawa. Wajua, sijui ni wape sura gani wale wa Roma, wale Rum nilikuwa ni daula ambayo ina miaka mingi sana, ni watu wamejiandaa, wana jeshi lina nidhamu. Masahaba ilikuwa jeshi lenyewe la vipi? Jamani, twendeni twendeni, sio kuwa jeshi limepangwa, hawa watu kazi yao, hawa ni wana maji, hawa sijui wana nini. Ni watu wajitolea wenda vitani. Kule kuna wanajeshi trained, yani hawa wamefanyiwa mazoezi kuwa wanajeshi. Mwelewa sura ilivyo? Wameandaliwa watu kuwa wanajeshi, wakafundishwa mambo ya vita na nini, wewe enda kupambana nao wale. Na nataka tufahamu kwa tutakuja kueleza Ghazwat Mu'ta, masahaba walikwenda 3,000, wakienda kule wakakumbana na jeshi la watu 200,000. 200,000 kwa 3,000. Sidhani katika tarehe ya binadamu shawe kutokea. Sikwambii katika tarehe ya Waislamu, tarehe ya kutoka kuumbwa kwa Adam, sidhani kama kushatokea watu 3,000 wapigana watu 200,000. Ni wengi sana, idadi kubwa sana. Na masahaba hawakurudi nyuma. Subhanallah. Angalia hawa watu, angalia hawa watu Allah alivyozijenga nyoyo zao. Hawaogopi Sheikh. Na pale ndio akatambulika Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu arda, na hinka na ujuzi wa ajabu aliokuwa nao. Na mtu aweza kuuliza, huyu Khalid ibn Walid kwani yeye amefanya mazoezi wapi akayajua haya mambo yote ya vita? Kwa sababu yeye alikuwa ameandaliwa na mzazi wake kwa hili jambo kuanzia akiwa mtoto. Na hapa niliwahi kueleza, Khalid ibn al-Walid alikuwa yuwajua fununul qital aina mbalimbali. Akipewa upanga ajua atautumia vipi upanga. Akipewa mshale amefundishwa namna ya kutupa mishale. Akipigana kwa mkono hakuna anayemshinda katika kuwapiga watu miereka, wrestling. Aijua wrestling kisawasawa, akiporomosha watu kutoka kuanzia akiwa mdogo. Hivi ndivyo alivyokuwa Khalid bin Walid. Kwa ni mtu ambaye ameleleka katika fikra ya vita, radhiyallahu anhu arda. Almuhim, Mtume sallam katika hivi vita viwili alitangaza wazi kuwa sisi tuelekea mahali fulani, jiandaeni. Rum walikuwa na jeshi kubwa, daula yao ilikuwa ni kubwa, kwa ilibidi atangaze alayhi salatu wassalam.
Katika hali ya kujiandaa kwa ajili ya kwenda katika vita vya Khaybar, kuna baadhi ya wanafiki washapata habari kuwa huku kwa ghanima ngawira nyingi sana. Kwa hiyo wakawa pia wao watakawawepo katika hilo jeshi. Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa asiingie katika hili jeshi isipokuwa wale waliokuwa katika Al-Hudaybiyah. Hao ndio watakwenda katika hivi vita. Kinyume na hivyo msiwachukue. Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ajiandaa na masahaba wake, jaahu al-mukhallafuna anhu fi ghazwati al-Hudaybiyah yuriduna al-khuruj ma'ahu rajaa al-ghanima. Na hivi ndivyo ilivyo. Kuna baadhi ya watu hawamu wakati wa shida, ikifika kwa sasa hivi kutakuja jambo la dunia dunia, basi wajifanya na sisi pia tuko. Kwa wakaja hawa ambao walikaa nyuma na kubaki nyuma, hawakwenda wakati wa sulhul Hudaybiyah, sababu la ghazwatul Hudaybiyah kutoka sulhu kule. Wakaja wakataka waingizwe katika jeshi wakitarajia wao pia wapate nini? Ngawira. Falam ya'dhan li ahadin minhum, Mtume sallam hakumpa idhni hata mmoja. Hamwendi nyinyi, bakini. Si mlitaka kubakia wakati ule, baki, endeleeni kubaki. Sababu hawa watu wakiingia tu kwenye safu hawa wataleta mtihani. Wakiingia hawa katika safu wataleta fitna fitna, watu watakosana, watazozana, mtaona hamuelewani. Law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna. Kuna watu utembea tembea wakaeneza fitna baina watu wa kheri na watu wa haki mpaka wakawa hawajielewi, baina yao wako sana. Kwa bwana hamwendi nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia kuhusu watu wasema, sayaqulu almukhallafuna idha intalaqtum ila maghanim litakhudhuha dharuna nattabi'kum. Mukhallafuna waliobakia katika al-Hudaybiyah watakuja kuambia na sisi tuwacheni tuwafuate, twende na nyinyi. Yuriduna an yubaddilu kalam Allah. Allah alikuwa ashaweka kuwa wanaokwenda ni wale waliohudhuria katika al-Hudaybiyah, hawa hawaendi. Qul lan tattabi'una, waambie hamutufuati ngo, hamwendi. Kadhalikum qala Allah min qabl. So Allah ndiye alisema hivyo. Allah ndiye alimwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam hawa usiende na wao. Sasa si wajua wakosa hawapati. Fasayaquluna bal tahsudunana, motoni uhasidi, hamtaki na sisi pia tupate. Mnafiki ni wahasidi wa kazi gani? Vikichacha huko wenyewe pamoja na ngawira, vikichacha mtakimbia nyinyi. Law yajiduna malja'an au magharatin au mudakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajmahun. Yani hawa wakapata mpenyo tu wa kuingia pango nini, watakimbia hao, hawabaki na nyinyi, watawakimbia hao. Fasayaquluna bal tahsudunana bal kanu la yafqahuna illa qalila, mijitu haifahamu isipokuwa kwa uchache. Thumma amara Rasul sallam munadiyan yunadi an la yakhruja ma'ana illa raghibun fil jihad. Kisha Mtume sallam akatangaza pamoja na kuwa tuenda na wale waliokwenda Hudaybiyah, lakini asitoke na sisi isipokuwa yule ambaye yuwataka jihad fi sabilillah, atakutoka twende. Falam yakhruj ma'ahu illa ashabu shajara, kwa hakwenda na Mtume sallam katika vita vya Khaybar isipokuwa wale waliotoa bai'a katika Hudaybiyah kule chini ya mti shajara. Wahum 1400, kwa ni watu 1400 katoka pamoja na Mtume sallam kuelekea Khaybar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na masahaba wake kuelekea Khaybar. Katika hali ya kuelekea Khaybar, Kuna matukio njiani ambayo yametokea, na miongoni mwa matukio hayo katika Bukhari na Muslim, عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه أنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى خيبر فسرنا ليلا. Tulitoka pamoja na Mtume صلى الله عليه وسلم asema kuelekea Khaybar wakati wa usiku, tuelekea Khaybar. فقال رجل من القوم لعمي عامر بن الأكوع, bwana mmoja katika tuliokuwa nao, na yasemekana ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu arda, akamwambia ammi yangu Amir ibn al-Akwa, ya Amiru ala tusmi'una min hunayatika, tukiwa tuko njiani hivi si tusomee mashairi yako yale, maneno machache hivi na mashairi ya kutia moyo tukiwa tuelekea katika hivi vita. Wakana Amirun rajulan sha'iran fanazala yahdu bi ashabi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam وفيهم النبي صلى الله عليه وسلم يسوق الركاب. Akashuka huyu Amir, alikuwa ni bwana mmoja mshairi mzuri sana. Akashuka akaanza kusoma mashairi huku akiwavuta walingamia. Walikuwa wakiimba mashairi fulani huda, walingamia wakiwa wasafiri vile. Na huwa ajabu, walingamia wapata nguvu ya kutembea, watembea wasikie ile sauti huku watembea. Kwa akashuka akawa yasoma mashairi haya, wa huwa yaqulu allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Allahumma laula anta, ewe Allah, lau kama si wewe kutuongoza ukatutumilia huyu mtume wako aje kutufundisha dini yako, mahtadaina, sisi tusingeongoka, wala tasaddaqna wala sallaina, wala tusingetoa sadaqa wala tusingeswali. Lakini yote haya ni kwa taufiki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faghfir fidaan laka mattaqaina wathabbit alaqdama in laqaina. Na hapa ni katika kumaadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, kama kusema tuko tayari kujitolea nafsi zetu na mali zetu na wake zetu na mama zetu na kwa ajili yako ewe Allah. Kwa hivyo akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala thabat watakapokutana maadui, wa alqiyan sakinatan alaina, utupe utulivu katika nyoyo zetu tutakapopambana na maadui. Inna idha siha bina abaina, na iweza kwa maana mbili, tukiitwa katika batil hatukubali, na pia tukiitwa katika haki na jihad fi sabilillah, basi sisi ni wa kwanza kuitikia, hatukubali kubaki nyuma. Wabisiyahi awalu alaina, na hapa akasema wakatukusudia maadui kwa kuitana wao kwa wao dhidi yetu. Al-Hafidh fi al-Fath akasema qasaduna bid-du'a bis-sawti al-ali wastaghathu alaina, ikawa kariri haya maneno, maneno mazuri kabisa. Faqala Rasulullah sallam man hadha as-sa'iq, Mtume sallam asikia ile sauti, nani huyu anayeongoza wangamia, nani anayesema mashairi hayo? Qalu Amir ibn al-Akwa, ni Amir ibn al-Akwa. Qala sallallahu alayhi wasallam yarhamuhu Allah, akamwombea rahma. Na Mtume sallama akimwombea rahma sahaba yoyote kabla ya vita, maana yake huyu sahaba yuenda kuuawa, atakufa shahid fi sabilillah. فقال رجل من القوم هو عمر الخطاب رضي الله عنه، katika riwaya nyingine fanada Umar الخطاب وهو على جمل له يا رسول الله لولا متعتنا بعامر, ungetubakishia angalau Amir, namna anavyosoma mashairi bwana. Lakini Amir, waqad istushhida Amir radhiyallahu anhu fi hadhihi alghazwa kama sayati insha Allah, naye akawa katika wale waliouawa katika hivi vita.
Radhiyallahu anhu arda. Iqtaraba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min Khaybar laylan, Mtume sana akakaribia Khaybar wakati wa usiku. Fabata huwa wa ashabuhu qariban minha, wakalala pale karibu na Khaybar. Khaybar iko mbele yao, kalala pale. Walala wakati wa nini? Wa usiku. Wenzetu walala alfajiri hao. Watu waenda vitani walala. Almuhim, Mtume sallam na masahaba wake wakalala wakati wa usiku ule, kalala. Na hivi ndivyo ilivyokuwa desturi yake Mtume sallam katika vita. Kana Rasulullah sallam idha ata qauman bilailin lam yughir alayhim hatta yusbih. Mtume sallam alikuwa akija wakati wa usiku havamii watu mpaka asubuhi. Kipambauka asubuhi ingia kuvamia. Falamma asbaha salla al-fajr bighalas, lilipopambauka alfajiri pale mwanzo wakati al-ghalas, yani lile giza la usiku bado liko na mwangaza wa alfajiri waanza kuonekana, akaswali. Warakiba huwa wa ashabuhu faata Khaybar, kwenda yeye na masahaba wake akaenda mpaka Khaybar. Kufika pale Khaybar, falamma ashrafa Rasul sallama ila Khaybar qala li ashabihi qifu, kaambia masahaba wake simameni, simameni hapa hapa. Kisha akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Anas radhiyallahu anhu alikuwa pamoja na Mtume sallam akiwa kijana mdogo, yeye ndiye anayemtumikia Mtume sallam katika ghazwat Khaybar. Asema faataina hina bazaghat ash-shams, tulikuja Khaybar pale jua lilipoanza kuchomoza, ndio tufika Khaybar ile pale mbele yetu. Waqad kharaja yahudu Khaybar ila zuru'ihim bimasahihim wa makatilihim, jamaa wametoka wale Mayahudi wenda mashamba yao na shepe zao na nini na makapu yao ya kwenda kuvuna, hawajui kama wamekuja kuvamiwa. Wa akhraju mawashiyahum, wanyama wao pia wakatoka na wao kwenda kulisha. Wala yash'urun, wala hawahisi, hawajajua kuwa Mtume sallama amekuja na jeshi. Falamma ra'au jaysha almuslimina fazi'u, wale wakulima wakitizama, jamaa jeshi hilo, jeshi lishafika, wakaingiwa na hofu kweli kweli. Waqalu Muhammadun wallahi Muhammadun wal khamis, huyu Muhammad amekuja na jeshi lake bwana. Khamis maana ni kundi la jeshi, kwa sababu walikuwa wakigawanya mara tano: maimana, maisara, maqdam, akhar na kuna qalb, ndio kitu khamis. Sababu jeshi walagawanywa sehemu tano: kulia, kushoto, mbele, nyuma na katikati. Thumma raja'u haribina ila husunihim, kisha wakarudi wakakimbia kwenye ngome zao kujifungia. Mtume salama watizama. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Allahu akbar, kharibat Khaybar, Khaybar kwisha mama, isharibika, ishaanguka. Inna idha nazalna bisahati qaumin fasaa sabahul mundharin, sisi tukiwashukia watu asubuhi basi wataikuta asubuhi mbovu kabisa, hawajaona mfano wake. Na ni kweli Mtume sallam na masahaba wake wakiwashukia watu asubuhi wataiona ndefu sana asubuhi yao. Kwa washafika pale, jamaa wamekimbia ndani wakajifungia. Sasa wewe chora sura kwa Mtume sallam na jeshi lake wako pale nje, jamaa wamekimbia wakafunga ngome yao wakaingia ndani. Tutaingia vipi kule ndani? Au ile Khaybar iko vipi? Tukizungumzia kijiografia, wameitengeneza vipi, wameijenga vipi ili kujihifadhi kutokana na maadui wanaokuja kuwavamia? So Mayahudi walivyo mpaka leo, ukisikia sijui domi sijui kitu gani, wa bomu lolote likija lapigwa kwa juu hivyo. Walikuwa wakati ule wakaika ngome.
Sasa hivi wana ngome ile ya kuzuia uvamizi wote usiingie kwao. Jamaa wajipanga kuanzia zamani kwa uoga waliokuwa nao. Sasa kulipangwa mipangilio gani katika kuingia pale ndani? Haya tutakuja kueleza inshallah taala. Ile Khaybar ilikuwaje, ilipangwa vipi, namna ilivyojengwa, kisha tutaona kulipangwa mipango gani mpaka kuingia katika kuwavamia. Ianguke ngome moja baada ya nyingine mpaka zimalizike. Hayo tutakuja kueleza insha Allah taala katika vikao vitakavyokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.